Kitabu cha Waamuzi 21:25 anasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, hapakuwa na kiongozi katika Israeli. Kila mtu alifanya yaliyokuwa mema machoni pake mwenyewe. Hapakuwa na baba, kila mtu akafanya anachoona ni kizuri. Hapakuwa na mama, hapakuwa na kiongozi wa kwaya, hapakuwa na mzee anayejielewa, anayejitambua, anayejua kwamba nimewekwa hapa kwa kusudi la Mungu. Hapakuwa na mchungaji anayeelewa kwamba nimeitwa kuliongoza hili kundi kuelekea kwenye nchi ya maziwa na asali. Hapakuweko huyo mtu. Na anasema kwa sababu hapakuwepo, kila mtu alifanya yaliyoyaona kuwa ni mazuri machoni pake. Kabisa. Mtoto alirudi saa 10, hakuna shida kabisa. Kwa nini? Huko ndani hakuna kiongozi, hakuna kiongozi. Kwaya zinafanya, kila mtu anajifanya anavyotaka. Naona ni sawa tu, ni sawa tu. Anakuja hapa watu wako uchi, unaona ni sawa tu. Na ukiwakemea watu wanapiga, hey, hapana, tutaacha kuimba. Afadhali uache kuimba kuliko kuja hapa kutuonyesha utupu. Afadhali uache tu kuimba, acha tu kuimba, acha tu kuimba, acha tu, acha tu, acha tu kuimba kuliko kutuonyesha utupu hapa. Hakuna sababu, hakuna sababu. Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi. Mimi nikistopu sio kwamba kazi ya Mungu imesimama hapa. Mungu atainua mwingine, kazi yake itakwenda. Acha tu, acha tu, acha, acha. Nikawaeleza watu juu ya viwango vya watu kuja kufunga ndoa hapa. Mmoja akaja akaniambia, mchungaji, watu watahama, watu watakuwa hawafungii hapa. Acha tu waende, acha waende. Viwango vya Mungu ni bora zaidi ya viwango vya kwangu, ni zaidi ya viwango vyote. Acha tu waende, acha, acha waende, acha waende, acha waende, acha waende. Hatuwezi kufungua mlango mpana. Neno la Mungu linasema tupite kwenye njia nyembamba, njia nyembamba, njia nyembamba. Anasema waokolewa ni wengi, anasema ni wachache, sio wengi. Wanaookolewa ni wachache. Anasema jitahidini kupita kwenye njia nyembamba, sio njia pana.